Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Nataka niwaambie kitu kimoja, Mwijaku hana gorofa. Ile ni nguzo za kuwekea matenki. Mkienda pale kwangu mtaona. Mkija siku ya uzinduzi wa nyumba yangu mtaona nimetengeneza nguzo za na nimezipaka ile ili kutopoteza maana. Nzuri. Na King amejenga hapa swimming pool juu. Yule alikisi. Kwa ni kuna utofauti mkubwa sana na Mwijaku. Fananishe alafu mnapenda sana kumleta leta kwenye nanili, kwenye interview zangu. Yuko kule eti yuko anafanya biashara kuomba misamaha nini na nini. Sasa hivi anaita waandishi wa habari, hana dili. Yaani kuna siku ameita waandishi wa habari analia kwamba tuzo zangu nimepewa, hii tuzo Baba Levo kapewa, tuzo hii Wasafi walikuwa wamedhamini, hii tuzo wameamua kuniua mimi Wasafi ili zikaja tuzo nimechukua tena Alikiba nimechukua tena pale pale Clown Kikeke MC. Kule alikuwa MC Kitenge, Kikeke akiwa MC, nimechukua tena tuzo nyingine ya East Africa. So sisi hatutaki mtu akulialia. This time around, juzi nimesikia Baba Levo anapiga kelele na boma. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja hapa, hii ndio ukweli. Wakati nasema nataka ninunue kiwanja, wanasema Baba Levo anabeti sana, hawezi kununua kiwanja. Hela zake zote zinaishia kwenye kubeti, na mikeka inakufa, hawezi kupata chochote. Nilivyonunua kiwanja akasema atakiuza huyu, hawezi kujenga. Huyu kiwanja atakiuza, hawezi kujenga. Walivyoona nimeshusha nondo na kila kitu, nikapiga mklipu mmoja, niko na watoto nini, watu wanachafuka kwa hela zangu. Wakaona hatomaliza huyu. Sasa imekuwa wanapanda, nikimaliza watasema atauza. Sasa kwa siwezi kuzuia watu watafanya watu wasiongee, au sio bwana? Mimi ninachokifanya na natoa surprise hapa hapa, wala sifichi. Juzi nilikutana na mzee wangu, mzee GSM, mzee Ghalib, akanipongeza, akaniambia Baba Levo unajenga na nafurahishwa na namna unavyojenga. Changamoto iko nini? Nikamwambia mzee, najenga 70 kote inafanana na nyumba ya Mwijaku, nahitaji nondo za kutosha, na ninajenga swimming pool chini na juu zinahitaji nondo za kutosha. Akaniambia unataka nondo za shilingi ngapi? Nikakosea hela, nikataja milioni 35. Akasema hapo hapo, akamwagiza hapa, mpe nondo. Ningetia nitaje za milioni 100 mdogo wangu, bali na kuna mistake. Fanya mistake mbele ya Ghalib GSM. Au sio bwana? Lakini nilipotoka pale, wakati naenda Marekani, niliitwa na waziri mkuu wa nchi yetu hii, Mzee Kassim Majaliwa, mtu wa maana kabisa. Akaniambia Baba Levo, nafurahi sana kuona unajenga. Unataka nini nikusupport? Nikamwambia mzee, kwa sasa hivi nipe tu kwanza chochote niende kwanza Marekani. Nikirudi ndio nitakwambia nataka unisupport nini. Kwa hiyo mzee wangu Kassim Majaliwa amesema anafurahishwa na namna kazi ninayoifanya, anafurahishwa na kuona ninajenga, anafurahishwa kuona tunaisemea nchi, tunaipambania nchi. Na waziri mkuu wetu unamjua. Ni mtu amenyooka hivi mzee Kassim. Hana pinde pinde, kanyooka. So shukrani mzee wangu GSM. Yanga itafanya vizuri tu mzee, wakina Aziz Ki tumeshakomea. Mungu akisaidia kwa level ambayo tutafikia pale, tukifika pale kwenye Vingereza vitupu pale ndio nitakuja mzee wangu tuone namna ambavyo utasupport uongee lugha ya Kiingereza na Waingereza. So all in all we are so happy. Tuna furaha, ndio maana umeona leo hii nakuja kwenye jumba la fahari la King Daz, King D, nikiwa nina furaha kwa sababu na mimi nafanya maendeleo. Unajua ukiwa hufanyi maendeleo, ukiona wenzako wanafanya maendeleo, unachanganyikiwa.
Unanuna eh?
Unachanganyikiwa unaona. Kwa hivyo unajua kuna muda mimi nilikuwa namnunia Chege kwa sababu naona anajenga nyumba mbili. Anajengaje mjinga huyu? Mimi sijajenga, nimekaa guest. Hivi unaelewa? Niona nilikuwa nachanganyikiwa na uchege wewe unawezaje? Alafu anajenga Tabata. Hivi unajua Tabata wewe?
Yeah.
Tabata jamani. Unawezaje? Nikageuka hivi nikasikia na Mr. Block ananiambia hata mimi najenga Tabata. Nikaona mimi na mara uwekezaji wangu umeishia kwenye mikeka kweli. Lakini this time around, unajenga, unafanya kitu cha maendeleo. Kwa ukiona wenzako wanafanya maendeleo, mnakuta mnaongelea mambo ya maendeleo. Sijui kama unanielewa. King D Najua kuna sehemu moja nilimpiga surprise akashangaa sana. Nyumba yake hii alinipiga kila sehemu, mavyumba makubwa na kila kitu, nikamchapa kofi pale kwangu kuna lifti. King alichoka pale. Nikamwambia umeongea sana King D, kwako kuna lifti?
Baba Levo, tulizungumzia hapo kwamba kuna watu sasa hivi kazi yao ni kuombea misamaha watu.
Kwako. Yeah.
Kuna kitu kimefanyika leo pale Leaders bwana, lakini kubwa zaidi ni Juma Lokole kwenda pale wanasema tunasema kuvuruga ile shughuli.
Yeah. Zile ni sinema. Mdogo wangu, usio unaongelea sinema katika maisha yangu. Mimi ndo naweza kufanya sinema za aina yoyote unazozijua wewe. Zile ni sinema watu wanafanya. Sasa kwa sasa hivi mziki ukifanya sinema vinadumu. Kwa mfano umeona wamefanya leo, kesho vimeisha. Watu wanataka mziki tena. Yaani watu baada ya kumaliza sinema zako, watu wanakuja. Angalia Diamond ametoka kupiga tukio huko ya Kenya, vurugu mechi za Kenya na kila kitu. Leo hii tunapoongea yuko anaenda kuperform Kafu. Sio kama hapo wakati yuko Kafu huko, huko kaliachia holiday.
Kafu, yes.
Sio hivi umeona jinsi inavyotokea. Diamond anaweza kupiga kofi. Nikutana na wewe ulipo Kenya nikamwambia wewe usishindane Diamond, utaishiwa hela. Utaishiwa hela Diamond, usishindane naye. Si umeona wewe mmemaliza kugombana hapa. Sasa hivi Diamond yuko hapa, kaniambia Diamond nimeona yuko Ufaransa. Wewe uko wapi? Yuko hapa Kisumu. So umeona wewe? Wewe uko Kisumu, mtu yuko Ufaransa. Jamaa wewe utakiwa sasa hivi baada ya ugomvi na Diamond, wewe Uingereza. Ndio mnashindana sasa na huyo mtu. Yeye kaachia holiday, yeye kaenda kaachia nyimbo la Hope. So usishindane na Diamond. Nimemkataza, nimewakataza na Wakenya wameshaona. Nimekaa na Wakenya wakaniambia Baba Levo, huyu bwana tunamjua. Yule Willy Paul wanamjua Wakenya. Wakasema huyu alitoka kwenye nyimbo za dini. Hem, fikirieni jamani. Kaacha kumwimbia Mungu. Akaja huku kwenye mambo ya nanili ya amapiano. Hiyo unaona ule. Ile unafikiri Mungu ataweza kumwacha yule? Shusha moto kama Sodoma na Gomora. Nakwambia kwa shusha moto ule. Nakwambia ukweli. Waangaliane watu wote waliotoka kwenye dini, walioacha mziki wa dini wakaja kwenye mziki ya kawaida. Hawatoboi. Kama angalieni mzee, simalizii jina. Yuko wapi? Ni hatari. So all in all, we are so good. Tunafurahia.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.